Kumekuwa na remarkable improvement katika performance, lakini kwa kuzingatia tu sababu ambazo nimezitaja, lakini pengine kubwa zaidi kwetu sisi ni hayo matumizi pia ya teknolojia ambayo kwa kweli pia yanatuletea innovation, yanatuletea ubunifu wa hali ya juu na vitu ambavyo vyote tumekuwa katika kipaumbele chetu, na kama ambavyo nimewasomea ile mission yetu ina include maneno innovation ndani yake. Katika swala la ulipaji wa mafao hili pia hatujarudi nyuma, yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka huu wa fedha ulioishia 30 Juni 2023 tuna takriban bilioni 703. Kabla ya hapo mwaka ulioishia 30 Juni 2022 tuna takriban bilioni 659. Yamekuwa yakipanda mwaka hadi mwaka. Yamepanda kwa sababu ya kuongezeka kwa wanaostaafu, lakini pia tuna malipo yetu ya muda mfupi haya tunaita unemployment benefit na mkupo maalum special lump sum. Wengi wamekuwa wakitaka kulipwa mafao haya, ni moja ya changamoto nitaelezea kwa ufupi baadaye, lakini wengi wanaotoka kazini pia wamekuwa wakitaka kulipwa mafao hayo, na kusema kweli yamekuwa yakichukua sehemu kubwa ya mafao ya jumla tunayolipa kwa mwaka.
Hili nimesema nilizungumzie kidogo. Mimi ni mwajiriwa mwajiri. Maanake ni nini? Namiliki kampuni ambayo imeniajiri. Nimepitia huko kote walipo kina Kulangwa. Nilikuwa ninadai hivi hivi kwa waajiri. Lakini sasa inafika mahala ambapo na mimi nataka kutenda haki kwa wale ambao ninawaajiri, nisitendewe yale nisiyotaka kutendewa. Na imekuwa ni kawaida. Tatizo kubwa tunalolipata, waajiri wengi, si tu kwenye vyombo vya habari, anatafuta ule mshahara ambao ni neti. Baada haangalii SDL, Pay as you earn, NSSF, NHIF, sijui nini. Haya anasema kwamba nitatafuta baadaye.
Employers wakiwa wanatoka kwenye sekta mmoja hadi mwingine, ni kwamba na sisi makusanyo yetu yanapungua. Sasa hilo tunaichambua, lakini kibaya zaidi ni kwamba nguvu kazi ile inakoseshwa nafasi ya kupata protection wakati wakifikia umri wa kushindwa kufanya kazi. Hilo ndio la muhimu zaidi, na ndio umuhimu wa social security, ndugu zangu. Sio tu michango, lakini maisha ya binadamu yameangaliwa na yapo katika uwezo wala kwenda tofauti na hiyo. Utafika mahali utakosa uwezo wa kufanya kazi, unahitaji msaada.
Kwa hiyo anaona kwamba nimekwisha lipa tayari. Sasa tujenge utamaduni wa kuhamasisha waajiri kwamba unapotafuta mshahara, tafuta mshahara kamili, kodi zake ndani yake na nini. Nadhani kuna elimu tunapaswa kuitoa, si kwamba wanashindwa kulipa, ni kwamba uelewa wa jinsi ya kulipa ndio unaleta shida.